Hayapendezi Mungu na kuyafanya yapendezayo Mungu. Toba sio tu kupiga magoti na kusema Baba ni rehemu. Toba ni maombi yaliyoambatana na kujutia na kuacha. Toba inakuhitaji utembee sawa sawa na yule unayemwomba nini? Msamaha na kuacha upinzani. Lakini dhambi zetu zimeufarakanisha uso wa Mungu hata tusiweze kuona. Ukisoma Ufunuo anasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za nani? Lakini maombi ya mwenye haki ni manukato. Kuna mwingine umeenda kuomba angali dhambi iko ndani, hujaitubu, hujaomba toba na kuiacha. Unapoenda kuomba mbele za Mungu inakuwa ni kelele. Mahusiano yakiharibika mbele za Mungu, nafsi zetu zinasema ila kwa sasa mahusiano yako na Mungu hayapo. Ili tuwekeze vizuri kwenye maombi, tunahitaji kutengeneza mahusiano na Mungu. Na tunapozungumzia mahusiano, sio kuimba, sio kuhubiri, sio kuombea. Tunapozungumzia uwekezaji wa kiroho, ni lazima ujue kwa habari ya uwekezaji, huwezi ukamwamini mtu usiyekuwa na mahusiano naye. Mahusiano yanatengenezwa hata tunapokuwa tunaingia kanisani, tunakuwa na muda wa kuomba toba. Kwa nini? Kwa sababu tunatengeneza mahusiano yetu na Mungu ili yakae vizuri kabla hatujapeleka zile shida zetu. Tunapopeleka zile hoja zetu, tuwe na uhakika na kitu tunachokifanya. Mahusiano yana nguvu.